Yes, bila shaka hujambo na karibu katika mwendelezo wa stori zetu kutoka maeneo mbalimbali hususan hapa nyumbani Tanzania, lakini pia tunakuletea stori za kimataifa ambako siku ya leo weekend ya mwisho kuelekea sikukuu ya Christmas tumekuandalia stori kutoka kwake jitu lenye nguvu, jitu lenye miraba. Kipindi hicho kati tunasoma tuliweza kumsikia mtu mmoja anaitwa Power Mabula, mtu ambaye aliweza kuvuta gari kwa kutumia meno yake, yani Range Rover alilivuta kwa kutumia meno tu. Je, unafahamu vizuri Power? Power Mabula bwana alitambulika kwa uwezo wake wa kuzuia gari aina ya Range Rover kwa kutumia meno. Alipitisha gari kifuani na kuhimili kuvunjiwa matofali kwenye kifua chake. Sasa habari njema kutoka kwake Power Mabula, leo hii ameokoka na anahubiri Injili kwa jina la Mchungaji Mwakaseka, akifanya huduma zake wilayani Kilindi mkoani Tanga. Bila shaka wakazi wa Tanga na maeneo mengine, hili jina la Mchungaji Mwakaseka sio geni kwao na wanalisikia kwa huduma yake ambayo anaitoa. Sasa huyu ni yule ambaye ulikuwa unamsoma kwenye vitabu enzi hizo huko shule ya msingi darasa la 4 pale, ulikuwa unamsoma Power, mtu ambaye alikuwa anasukuma gari. Hata wengine wakadiriki kujiita akina Power, lakini kwa sababu ya inspiration ambayo alikuwa anaifanya. Tofauti na wanamichezo wa nguvu za mwili wa kisasa ambao huonyesha uwezo wao kwa kunyanyua vitu vizito, kushiriki mieleka na kuzuia magari au pikipiki, Mabula hakujihusisha na mieleka. Katika miaka ya 1970 hadi 1980 aliingia mtaani akitumia gari ya aina ya Range Rover 109 akionyesha misuli yake kama njia ya kuhamasisha watu kwenda kwenye maonesho yake. Hii ilikuwa tofauti kidogo na enzi za sasa ambapo matangazo hupambwa na picha za wahusika mitaani. Power Mabula alikuwa mfano wa chuma, mrefu, mwenye nguvu na mwili wa mawe. Uwezo wake ulijumuisha kulala juu ya misumari, kunyanyua vitu vizito, kuzuia pikipiki zaidi ya 10 zisogee na kunywa juisi ya orange squash yenye ujazo wa lita 1 kwa kila chupa bila kuchanganya na maji. Juisi hii iliyotengenezwa kwa machungwa halisi huko Tanga ilikuwa na ladha safi iliyoonekana kuwa moja ya alama za maonesho yake. Maonesho yake yalivuma mikoani, hususan nyakati za sikukuu kama Idi, Pasaka na Christmas. Power Mabula alijizolea mashabiki wengi sana waliovutiwa na nguvu zake za ajabu. Hata hivyo, licha ya kuwa mahiri katika michezo ya kutumia nguvu, hakuwahi kushiriki mieleka kama Power wengine walivyokuja baadaye. Katika mahojiano maalum aliwahi kueleza sababu ya kudorora kwa mchezo wa Power. Alisema vijana wa sasa wamekosa ujasiri wa kuingia kwenye mchezo huo. Uoga umesababisha ukosefu wa wachezaji wapya. Vijana wa sasa wanauangalia mchezo huo kwa jicho la tofauti. Wengi wanashughulikia kujaza miili yao ili kuwa mabouncer au kutunisha misuli kwa sababu za kijamii, lakini hawajiingizi katika kuwa Power wa kweli, alisema Mabula. Kwa sasa Power Mabula amebadilisha mwelekeo wa maisha, akitumia historia yake kipekee kuwavuta watu katika Injili, huku ikibaki kuwa mfano wa kujituma, uthubutu na kujitofautisha. Katika historia ya maonesho ya nguvu za mwili nchini, kulikuwepo na michezo waliovutia umma kwa uwezo wao wa kushangaza. Miongoni mwao alikuwepo mwanamke pekee aliyejulikana kama Power Agnes. Power Agnes alijipambanua kwa uwezo wake wa kubeba kreti 2 za bia zikiwa zina vinywaji kwa meno na kutembea nazo kwa dakika kadhaa kabla ya kuzishusha. Aidha, Power Agnes alikuwa na uwezo wa kuhimili kuvunjiwa matofali mawili mgongoni kwake na mtu mwenye nguvu kwa kutumia nyundo kubwa. Enzi hizo kulikuwepo pia na orodha ndefu ya mapawa ambao walishiriki maonyesho ya nguvu za mwili, wengine pia wakijihusisha na mieleka. Miongoni mwa majina yaliyotamba enzi hizo ni Power Bernard, Power Chaka, Power Iranda, Power Nyati, Power Bukuku, Sumu ya Mamba, Short Power, Power Vice, Power Mironda, Power Bernardo, Power Mashaka na Power Badru Nasoro. Wengine ni Power Jafari Vuru Mroma, TX Chaka, Power Mwanza, Power Singambere Safi, Power Masai na Power Masoro Magazine. Wakati wengine kati yao bado wako hai wakijivunia umri mkubwa, lakini wengine wameshatangulia mbele za haki. Kila mmoja alivutia kwa njia ya kipekee katika kutoa burudani kwa mashabiki, lakini pia kuvutia maelfu ya watu kwenye maonyesho hayo ya kipekee. Katika mahojiano, Alois Method maarufu kama Power Masai alikanusha dhana ya kuwapo kwa ushirikina kwenye mchezo huu. Alifafanua kwamba nguvu hizi ni matokeo ya mazoezi makali, nidhamu na matumizi ya akili. Hakuna ushirikina kwenye mchezo, yote ni sayansi ya akili na mazoezi. Mfano, mtu anapitisha gari kifuani au ananyanyua vitu vizito kwa meno.
Hiyo ni sayansi tu ya mwili na akili, alisema Power Masai. Aliongeza kwa kusema kuwa magari yanayopitishwa kifuani ni ya kawaida kama pickup au Range Rover ambayo uzito wake unalingana na uwezo wa mchezaji. Sijawahi kusikia Power anapitisha kifuani Scania. Mara zote ni magari haya haya kawaida kama pickup au Range Rover ambayo yanaendana na uzito wa muhusika. Hivyo ukiondoa uoga na kujiamini, pia ukiwa umefanya mazoezi yote hayo yanawezekana. Hii ndiyo sababu ya mchezo huu ukaitwa mchezo wa nguvu. Unaponyanyua kreti kwa meno au tofali, hata kuzuia pikipiki kwa kifua, ile ni sayansi tu ya kawaida, alisema Power Masai. Lakini kwa upande wake Power Iranda alieleza tofauti ya Power na mazingaombwe. Anasema mtu anaweza kuwa mwanamieleka pia akawa Power, lakini michezo hiyo haihusiani na mazingaombwe. Mazingaombwe ni hali ya kubadilisha kitu kimoja kuwa kingine, kwa mfano karatasi kuwa kitambaa, lakini power ni hali ya kutumia nguvu kutoa burudani, na mtu anaweza pia kuwa mwanamieleka na bado akawa power. Hii alisema Iranda. Hii ni Mwananchi Digital, endelea kuwa karibu na kurasa zetu ili kupata historia zingine kama hizi za kusisimua. Baki nasi.